Barani Afrika nimeona mamlaka katika jimbo la Kebbi kaskazini magharibi mwa Nigeria zinasema kwamba wanajeshi, polisi na watu wa kujitolea wanasaka maeneo ya misitu kuwatafuta watu waliojihami ambao waliwateka nyara wasichana zaidi ya 20 kutoka shule ya bweni nchini humo. Na msemaji amesema kuwa gavana wa jimbo hilo alikuwa akipanga mikakati ya kuhakikisha kwamba wasichana hao wanaokolewa. Lakini Kebbi imeshuhudia ongezeko la utekaji nyara wa watu wengi unaofanywa na makundi yaliyojihami yanayotaka ukombozi zaidi kwa upande wake. Wakati huo huo nitakuuliza swali. Wakati huo huo nimeona mahakama Nigeria imemkuta sasa na hatia Kanu, yule bwana Kanu juu ya ugaidi, ambako mahakama ya Nigeria pale jana imemtia hatiani kiongozi wa waasi wanaotaka kujitenga Nnamdi Kanu kwa mashtaka ambayo yanahusiana na masuala mazima ya ugaidi. Na Jaji James Omotosho amesema waendesha mashtaka bwana wamethibitisha kwamba matangazo na amri mbalimbali ambazo zilitolewa na kundi la watu wa asili ya Biafra na jita hivyo IPOB yalichochea mashambulizi mabaya dhidi ya vikosi vya usalama na raia katika eneo la kusini mashariki. Na kulingana na jaji huyo, anasema nia yake ilikuwa wazi kabisa, kwani aliamini katika vurugu. Kumbuka bwana Kanu ni mwanzilishi wa kundi la IPOB ambalo kwa sasa bwana limepigwa marufuku na linaloshutumiwa kwa ugaidi na mauaji holela kama sehemu harakati zake za kuunda jimbo huru la Biafra kwenye eneo hilo ambalo linatajwa kuwa na kabila la Igbo. Bwana, Nigeria inakumbwa na masuala ya hapa na pale ya kama hivi kutokuwa na usalama zaidi. Utakumbuka wiki kadhaa nyuma tumeshuhudia shambulio lilotokea, lakini hiyo haitoshi, utekaji nyara kama umerejea hivi. Nakumbuka kipindi kile watoto wale vijana wa shule walitekawaga Nigeria wakati ule, ilikuwa trending story sana, fuatilia fuatilia makubaliano nini, mwisho wa siku wakawa wanawaachia mmoja mmoja. Baadaye walikuwa wakitajwa kama kuwatumikisha hivi kinamna ambayo wenyewe walikuwa wanafanya makundi yale ambayo walikuwa wanatajwa kule Nigeria. Sasa hivi inaonekana kama kuanza kurejea tena. Wakati huo huo tumesikia alichokutana nacho Kanu. Kuna nini?
Yes, kwanza swala la Biafra ni swala la kihistoria. Tangu miaka ya 60 hili ni eneo ambalo linataka kujitenga na lina kabila maarufu inaitwa Igbo, kule Nigeria.
Igbo Nakubali.
Kama vile ambavyo maeneo ya mfano ya Hausa au maeneo mengine ambayo yanakuwa wana Waislamu au Wakristo. Kwa hiyo kihistoria Biafra ni eneo ambalo cha kwanza lina Wakristo wengi, lakini lenyewe limekuwa likitaka kujitenga. Na kuna baadhi ya viongozi duniani washawahi kujihusisha na kutaka Biafra iweze kuwa nchi huru kitazama au taifa huru. Lakini katika jumuiya ya kimataifa Biafra imekuwa ni eneo la Nigeria. Sasa nimesema jana pana Mtei ni kwamba ukiangalia jiografia ya ukanda ya West Africa kwa ujumla wao, West Africa ina nchi takriban 16 ikiwemo Nigeria, ambao sasa hivi kiongozi wao Ahmed Bola Tinubu, kama vile ambavyo alivyorithi kwa Goodluck Jonathan au kama vile alivyorithi kwa Buhari, limekuwa ni taifa ambalo linaongozwa katika state, yani katika serikali ya majimbo. Kuna federation ndio inakuwa ni serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais na baraza lake la mawaziri, lakini ndani ya nchi ya Nigeria kuna wale kama unaweza ukawaita kama ni wakuu wa mikoa ambao wana nguvu, ambao wanatengeneza sheria zao ndani ya nchi, au magavana tuseme, of course magavana, tumie jina la Kiingereza magavana, wamekuwa wakiamua sheria hata tamaduni katika nchi husika. Lakini vivyo kutazama jiografia yao imekuwa ni scattered, kwa maana kwamba yani ina utofauti wa kikabila, ina utofauti wa kidini. Na wao ukitazama katika uhuru au historia yao walishindwa kujenga taifa. Unajua kuna tofauti mbili hizi hapa za muhimu. Kuna tofauti kati ya kujenga nchi na kujenga taifa. Ukijenga taifa unajenga umoja, unajenga mshikamano. Kwa mfano sisi Tanzania ni taifa. Tuna umoja, tuna mshikamano. Lugha ya Kiswahili inaweza kutuunganisha. Lakini mataifa mengine kwa mfano Nigeria, yani hiyo scattered, kutazama scattered ya kikabila, scattered ya kikanda, scattered ya kiuchumi. Kwa hiyo jimbo la Biafra tangu mwaka 1967 Limekuwa jimbo ambalo linataka kujitenga katika kuondokana na kuwa chini ya Nigeria. Sasa kutazama, tumeona kwa mfano kuna hizo issue za kusema kwamba Wakristo wanashambuliwa. Hata Trump alitoa hoja kwamba anataka kuziambia mamlaka za Nigeria ziweze kufuatilia hali ya wale ambao wanaitwa Wakristo wa Nigeria. Lakini kutazama, tumeshuhudia jana wanasema kwamba wao Nigeria sio nchi ambayo ya kupangiwa nchi kufanya. Kama vile ambavyo hatuwezi kuwapangia Marekani au hatuwezi kuwapangia Uingereza. Kwamba kila nchi kutokana na mkataba wa Montevideo unasema kwamba taifa huru ni taifa ambalo linaweza kujiamulia mambo yake na kupanga mambo yake, sheria zake. Kwa hiyo ajenda ya kiusalama na ajenda ya utofauti wa kiuchumi na ajenda ya wananchi kutofaidi rasilimali ya mafuta Nigeria imekuwa ni ajenda ya kipindi kirefu. Kwa sasa kwa kukamatwa gaidi imekuwa ni mwendelezo kama vile ambavyo wale makundi ya Janjawidi, Boko Haram ambao yanahusishwa na Al-Qaeda kutazama yamekuwa yakiwakamata au yakiteka shule, ya kuteka wanawake.
Wanateka shule, wanachukua wasichana.
Yes, wanachukua alafu wanaambia na serikali lazima mtimize masharti 1 2 3.
Alafu ndo tuwaachie.
Ndio tuwaachie watu kabisa.
Boko Haram waliwatesa sana hizi.
Kwa sababu kutazama imekuwa ni taifa ambalo linapitia katika hiyo insecurity ya kipindi kirefu. Kwa hiyo kwa mamlaka kumtia hatiani, nafikiri kwamba ni katika mwendelezo wa kama mamlaka za Nigeria kuhakikisha kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba nchi yao inakuwa nchi ya ustahimilivu na nchi ya amani zaidi.
Sawa bana, pale Kenya Rais wa Kenya William Ruto amezungumza jana, amelihutubia bunge, sio? Na amezungumza mambo mengi sana pale Kenya, ikiwa ni hotuba ya Ruto miaka 3 tangu achaguliwe kuwa rais ndani ya bunge, sio? Rais wa Kenya William Ruto bana akizungumza masuala mbalimbali, alijitenga na ama aliwakosoa wanaomkosoa juu ya serikali yake, kitanabaisha kuhusiana na miaka hiyo ambayo yuko madarakani, lakini pia ametetea miradi ambayo imekuwa akizindua na kusisitiza kwamba Kenya imepiga hatua kubwa za kiuchumi na sasa imeorodheshwa kama taifa la 6 kati ya mataifa yaliyoimarika zaidi kwenye masuala mazima ya uchumi. Ruto pia amesema Kenya imeondoka kwenye jukwaa la kunadi sera za sasa, nchi hiyo imeingia kwenye ukumbi wa kusimulia maendeleo, sio masuala ya kunadi mambo kadha kadha. Sikia pia moja ya kitu ambacho amekizungumza hiki hapa. Tumsikie hapa. Amezungumza mambo mengi sana jana.
A story of sacrifice, a story of sweat, a story of progress that has not come easy. It is a story you can see in the numbers, feel in the homes, and trace in the lives transformed across our republic. A story whose facts are available for all to examine, except perhaps for the cynical who have no facts. Today, the evidence is clear. Evidence of promises made and promises kept. In just 3 years, we have built not monuments of words, but foundations of progress.
Ni Rais wa Kenya William Ruto akizungumza kuhusiana na namna ambavyo ameibadilisha Kenya, huku akitaja miaka yake mitatu kutoka pale alipoingia mpaka sasa hivi, na umesikia. Lakini jana alinichekesha pia, amekuwa akitoa mifano mbalimbali, yani wakati anazungumza huku pia akijifananisha na baadhi ya mataifa ambayo anasema alikuwa hamna kitu, sasa hivi ni mataifa makubwa yaliyoendelea zaidi. Alitaja mataifa yaliyoendelea kama vile Singapore, Korea Kusini, lakini pia majiji makubwa makubwa kina Hong Kong kule Malaysia, akisema bwana, sisi ndipo ambako tunaelekea. Zamani Kenya ilikuwa imelalalala, sasa hivi imekwisha kuamka na kiuchumi iko mbali. Tuanze kwa tathmini tu, sababu yote hayo kiujumla aliyokuwa ameyazungumza ni kama tathmini kutoka katika alipoingia mpaka sasa hivi, japo amegusa vijana, uchumi na vitu kama hivyo. Katika jicho la kiuchambuzi, tangu alipoingia Ruto mpaka sasa hivi tunaizungumza Kenya namna gani hasa, na tunamtazama vipi Rais Ruto?
Yes, kwanza mimi ni mojawapo ya mchambuzi ambaye nilichambua sana siasa za Kenya tangu anaingia madarakani mwaka 2022.
Ndio.
Na ili uweze kumuelewa Rais William Ruto lazima uweze kuangalia ameingia kwenye mazingira gani. Sawa? Rais Ruto mwaka 2022 alipenya katikati ya ma Pink King. Unajua kwenda kule Kenya kuna watu wanaitwa Pink King. Pink King ni watu ambao wanaamua siasa za Kenya, ambao wengi wao wamejengwa kwenye kabila la Wakikuyu na kabila la Wajaluo. Yeye ukimtazama anatoka kwenye kabila dogo sana la Wakamba, ukimtazama Rais Ruto. Sasa mwaka 2022 tunafahamu kwamba aliyekuwa rais wa Kenya, sawa, Uhuru Kenyatta aliweza kumuunga mkono Raila Odinga, mpinzani wake almaarufu Baba, kiongozi wa chama cha ODM. Ukimtazama Rais William Ruto anatokea chama muunganiko wa chama wa Kenya Kwanza. Sasa Ruto ukimtazama mwaka 2022, kwa sababu Odinga baba yake alikuwa ni waziri mkuu, sawa, na yeye ni mwanasiasa mashuhuri, anatoka kwenye kabila kubwa la Wajaluo. Na William na Uhuru Kenyatta ukitazama baba yake alikuwa ni rais, sawa, na yeye ameshakuwa rais. Ukitazama Ruto akawa anasema kwamba yeye ni hasra, sawa. Hasra maana ni kwamba ni mtu ambaye ametoka kwenye familia za kawaida, familia ya chini, mwanasiasa wa kawaida, akapanda ngazi, mwisho wa siku akajikuta anapambana na wanasiasa wakubwa nchini Kenya, hayati Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Na kampeni zao ukitazama zilikuwa ni kampeni kali sana, takriban asilimia 49 dhidi ya asilimia 51. Walipishana kidogo sana. Tukashuhudia kwa mfano yale matokeo ambayo yalikuwa yanatangazwa na Jaji Wafula Chebukati ukitazama, ambayo hata Raila Odinga aliyapinga yale matokeo mahakamani akisema kwamba anahitaji kuweza kuzikagua seva, lakini tukashuhudia kwamba Rais Ruto akaweza kushinda urais. Tukashuhudia baada hapo yakatokea maandamano makubwa maarufu kama Finance Bill kule nchini Kenya. Tukashuhudia maandamano ya Generation Z kule nchini Kenya. Kwa hiyo hotuba yake ya jana inakuja kutathmini, sawa, hali ya kisiasa Kenya baada ya miaka mitatu. Sasa yeye kama kiongozi amechukua initiative mbalimbali. Kwanza kujibu changamoto za vijana ambazo naamini kwamba walikuwa wanamlalamikia. Tumeshuhudia hapa katikati kulikuwa kuna harakati nyingi sana. Lakini tangu ameingia mamlakani, kutazama, ameweza sana kufanya ziara nyingi ambazo zimekuwa yani ni kama anaichukua sasa Afrika na kuhakikisha kwamba anaenda kuiuza au kupeleka taswira yake kubwa kwenye mawanda mbalimbali ya hapa naposema kuiuza, sio kuiuza kama nchi, maana ni kwamba yani kutengeneza mazingira wadau kuweza katika nchi yake.
Kutengeneza wadau ambao wanaweza kuja kuwekeza.
Amefanya ziara nyingi sana, na hata ziara yake moja maarufu ambayo aliifanya, ziara rasmi ya kiserikali ambayo ameifanya juzi kule United Nations General Assembly, mkutano wa 80, aliweza kutoa hotuba kali sana Mheshimiwa Ruto ya kutaka reform mfumo wa mageuzi wa Umoja wa Mataifa, na akasema kwamba mfumo wa mageuzi wa Umoja wa Mataifa ni mfumo ambao hauendani na mazingira yetu ya sasa. Ulitengenezwa katika vita baridi mwaka 1975 na ukaundwa na hiyo P5, sawa, Marekani, Urusi, China, Ufaransa na Uingereza. Kwa hiyo anataka reform. Kwa hiyo uongozi wake ukimtazama Ruto ni uongozi ambao umejengwa katika kuhakikisha kwamba anaweza kupigania ile ambayo inaitwa maslahi ya wanamajumui. Sasa amekuwa akipata ukosoaji kuanzia ndani wa kisiasa. Wapinzani wake wa kisiasa, ukitazama wapinzani ambao cha kwanza wanaongozwa na vijana ambao wameunda chama chao, ambao wanasema kwamba wenyewe nao watasimamisha rais wao. Wapinzani ambao wanaongozwa kwa mfano na Jaji Maraga, jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya. Wapinzani ambao wanaongozwa na alikuwepo nani huyu makamu wake wa rais, naibu wa rais, sawa, Gachagua, Rigathi Gachagua, na wanasiasa wengi ambao wamekuwa wakijipanga kuelekea mwaka 2027.
Gachagua.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe mmoja mikutano yake mingi amesema kwamba hawa ambao wanajipanga hawamwezi. Ruto yeye atashinda uchaguzi mwaka 2027 na ataamua hali yake ya kisiasa baada ya mwaka 2032. Kwa sasa hii inamaanisha nini ukitazama? Amejaribu kulihutubia taifa mafanikio ambayo ameyapata. Lakini ukitazama baada ya yale maandamano, kama vile ambavyo siasa za Kenya wamekuwa na dhana ya Government of National Union, serikali ya umoja ya kitaifa au maridhiano, wanaita handshake ukitazama. Sawa, kupeana mikono. Tukashuhudia akaweza kufunga ndoa ya kisiasa na hayati Odinga, na mpaka sasa hivi kuna mawaziri 7. Mawaziri kwa mfano wa uwekezaji, Anatokea kwenye chama cha ODM upande wa pili.
Upande wa pili.
Kwa hiyo kuna mawaziri wengi ambao wamewahusisha kwenye serikali yake kwa lengo sasa, kwa sababu watu tunawapigania wa Kenya na nyio wapinzani wangu wa kisiasa, njooni ndani ya serikali tupange mipango. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote. Kenya imeweza kutulia. Kwa ujana nimemsikia anasema kwamba Kenya inahitaji zaidi ya trilioni 70 kuweza kuifikia taifa la Japan. Ambao unapozungumzia Japan ni taifa sasa hivi taifa la nne, kwa sababu kuna Marekani, sawa, kuna China, sawa, kuna India, kuna Japan, Singapore.
Japan.
Haya mataifa ambayo yanaitwa ni wanaitwa club national country. Yani mataifa ambayo yana uchumi mkubwa. Zipo nchi kama 19 hivi.
Wako pale juu wenyewe sasa.
Wapo pale juu.
Lakini anasema bado kidogo tu wawafikie, na analinganisha Kenya na huko sasa hivi.
Club Unajua wale hizo nchi ambazo anazolinganisha amezitaja, zile nchi ni mbali sana ukitazama.
Amezitaja yeye. Kweli.
Mimi naweza nikakataa katika hiyo hoja yake.
Hii ya kulinganisha sema bwana sasa hivi tuko kule Kenya.
Kama uwezi kama Japan akafa mchezo Singapore, China.
Singapore. Anakwambia ndo wanapoelekea kwa sababu ameangalia namna walivyopambana kufika pale labda.
Listen. Tunafahamu kwamba maendeleo ni mchakato. Maendeleo ni mchakato, lakini maendeleo yanapimika.
Mchakato.
Unaweza ukayapima kama kuna jamii. Je, mlivyojipanga nyinyi mnaweza kufika paka wapi?
Ndio. Kule walipo.
Kuanzia nidhamu, ujenzi wa watu, elimu, ujenzi wa taasisi, miundombinu, ukitazama consistency
Ndio. Hiyo nakubaliana na wewe. Wenzenu huko wanaishi vipi? Wana hizo mambo ambazo nyinyi mnafanya.
ya succession plan katika maendeleo. Kwa kuna vitu vingi vya kuangalia, lakini kwa Japani sisi Singapore ni mbali.
Okay, sawa. Haya bwana, mambo yalikuwa mengi sana kwa Rais Ruto. Amesema maono yake ya miaka ile, basi anaona leo yanaishi. Tarudi hapa na wino mzito na mambo mengineyo mengi. Endelea kuwa nasi.
Isikilize live redioni.